Ili kupata habari zetu kila siku, tafadhali bonyeza subscribe kisha alama ya kengele.
Wanangu wa Ukraine, najua mlidhani nimekutengeni na nakuoneni sana kwenye comment. Ukiona Kobe kainama, hujua anatunga sheria. Nilikuwa nimejichimbia, nafanya research iliyoshiba. Sasa kaeni mkao wa kula. Nishaandaa kidonge, nishaandaa na maji. Kuna mada nyingi kali deep tutakazoziongelea, ila pia kama unataka summary nzuri ya kwa nini nchi zinaitosa dola ya Marekani, basi Brosky ameandaa makala mazuri sana. Kwa ufupi, kaisikilize. Mimi nitaingia deep zaidi. Putin ni mastermind. Marekani, NATO na washirika wake wamekutana na their match, yani wamekutana na kiboko yao. Wenyewe kwa wenyewe wanageukana. Vikwazo vinaumiza wao kuliko Mrusi, tofauti na matarajio ya kumcrush. Dunia ni kubwa kuliko the collective West. Putin amemastermind kifo cha dola. BRICS inazidi kuwa kubwa na anguko ya ushawishi wa Marekani. Tujiandae kwa dunia bila Marekani kama taifa kuu pekee. Najua ni ngumu kuamini. Kwenye analysis yangu ya mwaka mmoja ya vita vya Ukraine, nilisema Ukraine atashindwa vita na kutakuwa kuna options mbili: either watataka kukaa mezani wayamalize, au Marekani na washirika wake waingie vitani. Those are the only two options. Bakhmut imedondoka, Ukraine ana retreat, anarudisha nyuma majeshi yake. Zelensky mwenyewe anasema kwamba hali ikiwa mbaya itabidi waachie hii Bakhmut na kurudisha nyuma na kisha kukaa mezani na kukubali matakwa ya Mrusi. Putin is a genius. Amegeuza silaha ya Marekani na washirika wake kuwa bomoa wao wenyewe.